Video ya nominated Senator Karen Nyamu pamoja na Mike Sonko ama aliyekuwa tu former governor wa Nairobi Mike Sonko, video fulani hivi ambayo pia imeweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu hapo jana na Mike Sonko pamoja na Karen Nyamu walikuwa katika festival fulani hivi ambayo pia ilikuwa inajiita Kamba Fest, ambayo pia ilikuwa tu inaweza kuhudhuriwa na wasanii kutoka kule Ukambani tu na wasanii tu wao wengine wa hapa nchini Kenya, na waliweza kubahatika kuweza kukutana kule, na video fulani hivi ambayo pia imekuwa ikicirculate pale katika mitandao za kijamii, video ambayo pia Mike Sonko mwenyewe pia ameweza kuipost na pia Karen Nyamu tu ameweza kuipost, ambayo pia ni video ambayo pia inaonyesha tu Mike Sonko akimspank Karen Nyamu ambaye pia ni nominated senator tu hapa nchini Kenya. Kumbuke tu si mara kwanza kuona Senator Karen Nyamu akitrend pale katika mitandao za kijamii kwa sababu amekuwa tu controversial senator kwa muda mrefu zaidi, watu wengi tu zaidi wakisema kwamba labda William Ruto angeweza kumchagua, lakini most of the time William Ruto anamtetea tu akisema pia ni kijana pia mwenyewe anafaa kuweza kuenjoy. Na video ambayo pia imeweza kuonesha Mike Sonko na Karen Nyamu wakiwa pamoja katika Kamba Fest na Mike Sonko akimspank ni video ambayo pia imeweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii, wakisema kwamba hawajaweza kuonesha respect kabisa kama viongozi, kwa sababu watu wengi zaidi wako wana expect labda Mike Sonko angeweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu Mike Sonko ni mtu ambaye pia yuko na mke na pia yuko na watoto wake ambao pia maybe labda ni age ya Karen Nyamu. Kumbuke tu ni kulingana tu ya maoni ambao pia Wakenya wameendelea kutoa pale katika mitandao za kijamii baada tu ya hiyo video kuweza kucirculate, kuweza kuonekana tu Mike Sonko akimshika sehemu za nyuma Senator Karen Nyamu ambaye pia inaonekana kana kwamba yeye mwenyewe alikuwa tu very comfortable kabisa akishikwa tu na Mike Sonko. Pia mwenyewe ameweza kupost hiyo video akielezea tu furaha yake akisema kwamba watu wasiweze kumjudge Mike Sonko vibaya, kama yeye hajaweza kusema alikuwa anafanya kitu mbaya, mbona watu wamjudge Mike Sonko vibaya? Kitu ambacho pia imeweza kuonekana ni kana kwamba anamdefend Mike Sonko baada tu ya kuweza ama hiyo video kuweza kucirculate pale katika mitandao za kijamii. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana tu na issue nzima ya Senator Karen Nyamu ambaye pia kwa muda mrefu zaidi tu amekuwa controversial tu hapa nchini Kenya kwa vitu ambavyo pia anavifanya pale katika mitandao za kijamii, latest tu ikiwa hii yake na Mike Sonko pale Kamba Fest, na ni issue ambao pia Wakenya tu wameendelea kutoa reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii. Na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili tuendelee kupatia story ambazo zina trend.